Katika maisha kuna changamoto nyingi, changamoto ambazo kila mmoja ana zake. Nyingine zinawatokea watu wasiokuwa na hatia, alafu wanahukumiwa vibaya kabla ya wale wanaowahukumu hawajawaangalia kwa undani nini hasa ni tatizo lao au changamoto inayowakabili wanakotoka. Kisa hiki kimeandikwa, kuandaliwa na kusimuliwa nami Mbwana bin Ali. Twende pamoja. Kulikuwa na shule moja ambayo ndani yake kulikuwa na mwanafunzi mmoja aliyekuwa kila siku anachelewa kwenda shule. Yeye ni mwanafunzi wa pekee ambaye anakuwa wa mwisho kuingia darasani baada ya mwalimu wake wa darasa kuingia. Ikawa kila siku ni tabu kwake, kwa sababu mwalimu alikuwa hataki kitu kingine chochote zaidi ya nidhamu darasani pindi anapokwenda kufundisha. Ikawa mtoto huyu kila siku anapata adhabu ya kutandikwa bakora mkononi. Kila anapoingia anamkuta mwalimu ameshakaa kwenye dawati lake. Yeye ndo anaingia kama bosi. Mwalimu hakubali kitendo hicho. Anamuita, anamchapa. Ikaendelea mara kadhaa, ikafika mara ya tano, ya sita, ikaenda wiki mpaka mwezi. Baadaye mwalimu akatia wasiwasi au mashaka. Kwa nini mtoto huyu pamoja na bakora zote ninazomchapa hakomi wala haachi tabia hii? Ikabidi mwalimu aanze kufuatilia nini hasa kinachomsibu mtoto huyu. Ilibidi asubuhi moja mwalimu atoke, akavaa tracksuit zake kama vile mtu anayekwenda kufanya jogging au mazoezi ya kukimbia taratibu. Wakati akiendelea kupita, akafika mpaka eneo ambalo mtoto huyo anaishi. Baada ya kuangalia kutoka mbali, alimuona msichana mwenye umri unaotosha kuwa na watoto akimuogesha mtoto ambaye mwalimu yule aligundua kwamba ndiyo yule mwanafunzi wake anayemfundisha ambaye kila siku anamchapa. Mwalimu alisubiri aone nini hasa ni tatizo la mwanafunzi yule kila siku kuchelewa kwenda darasani. Utafiti una faida yake, ndio maana unasisitizwa tu ufanye ili tupate uhakika kabla ya kuanza kusema au kuhukumu. Mwalimu yule alisubiri kwa muda. Baada ya muda si mrefu, nyuma yake alipita mwanafunzi mwingine, mtoto mwenye umri na kimo kinachofanana na yule anayemwangalia, ambaye yeye ni mwanafunzi wake darasani kwake katika shule anayofundisha. Mtoto yule wakati akienda mbio njiani, alianza kufungua vifungo vya shati lake la uniform wakati akiikaribia nyumba. Alipofika nyumbani, alipokelewa lile shati baada ya kulivua na yule mtoto mwingine ambaye ni mwanafunzi wa mwalimu ambaye anamwangalia. Baada ya kuvaa shati, akavua suruali, nayo pia ilichukuliwa na nduguye au kaka yake, ambayo aliivaa na kuchomekea akisaidiwa na mama yake aliyekuwa kama mtu mwenye wasiwasi kwamba mtoto wake atachelewa na ataadhibiwa tena. Mtoto yule alipokuwa tayari kuvaa, akamalizia kuvaa na viatu, wakati mama akitoa madaftari katika mkoba aliyorudi nao ndugu yake. Ule mkoba ukatiwa tena madaftari ya mwanafunzi huyu ambaye sasa yuko tayari kwenda shule. Baada ya mwalimu kushuhudia tukio hilo, akaondoka, akaenda kujiandaa, halafu akakimbilia kwenda shuleni akiwa na usafiri wa pikipiki, ndio usafiri aliokuwa akitumia. Alipofika darasani kama kawaida, wanafunzi wote baada ya maandalizi ya mstari na kuhesabiwa na kuthibitishwa, wanafunzi wanaingia darasani. Mwalimu akaingia darasani, lakini mtoto yule hakuwepo. Leo hii mwalimu alikaa katika mkao wa kusubiri nini hasa kitatokea na muda gani utafika kabla mwanafunzi wake hajafika. Wakati akiwaza hayo, mara anaingia mwanafunzi yule aliyemshuhudia akibadilishana uniform na mdogo wake au kaka yake. Alipoingia yule mwanafunzi hakusubiri kuitwa na mwalimu. Lilikuwa ni jambo la kawaida kila siku yeye kufika darasani na kumwendea mwalimu, kisha ananyosha mkono ili aweze kupigwa bakora. Siku hiyo mwalimu aliishika bakora. Mtoto alipomsogelea akamnyoshea mkono ili amtandike. Mwalimu akaanza kulia. Alilia huku akisikitika. Halafu cha kustaajabisha, bakora akaiona nzito, akaidondosha, akaitupa mbali yake. Kilichotokea ni kunyosha mkono kwa kuonyesha ishara ya kumwita yule mtoto mwanafunzi wake. Mtoto yule alijongea karibu huku anashangaa, akasema, leo mwalimu ameamua labda kunipiga vitu vingine kwa sababu anaona nimeshakuwa sugu kwa bakora. Labda leo atanipiga makofi, atanipa adhabu nyingine, au atanipiga mitama, au pengine atanifukuza shule. Ilikuwa tofauti siku ile. Mwalimu alimuita mwanafunzi yule huku anabubujikwa na machozi, halafu akaanza kulia. Mtoto yule alimkumbatia mwalimu. Mwalimu akalia sana. Baadaye mtoto naye akagundua kwamba mwalimu mbona analia, naye akaanza kulia kwa sababu anajua kinachomtokea kila siku maishani mwake. Darasa likashangaa, nini kinaendelea? Baadhi ya wanafunzi wenye machozi ya karibu nao wakaanza kulia.
Lakini baadaye mwalimu akaitoa hadithi ama story kuhusu yule mwanafunzi kwa darasa zima. Darasa zima likaanza kulia, likabubujikwa na machozi kwa huruma kwamba kumbe alikuwa akichelewa kwa sababu maalum. Mama yake au familia yake haikuwa na uwezo wa kuweza kuwapatia watoto wake wote wawili uniform pamoja na viatu, pengine madaftari na mkoba, kwa maana ya schools material au mahitaji ya shule. Mwalimu yule alimfundisha mtoto yule siku ile akimlea kama mwanawe. Baada ya kumaliza muda wa saa za shule, wanafunzi wanatoka, mwalimu yule alimpakia mtoto yule kwenye pikipiki yake, akaenda naye mpaka nyumbani anakoishi, akasalimia. Alipokaribishwa akaahidi kwamba hatorudia tena baada ya kuzungumza na mama wa mtoto yule. Baadaye mwalimu akaamua kuwasaidia. Akanunua uniform pair kadhaa kwa ajili ya watoto wote wawili, akanunua mikoba mizuri kwa ajili ya watoto wote wawili, akanunua pea za viatu nzuri kwa ajili ya watoto wale pale. Mwisho wa safari ikawa mwalimu sasa amechukua dhamana, kwa sababu wale watoto pia hawakuwa na baba. Walikuwa wakiishi na mama yao, ambaye mama yao huyo naye alikuwa akitegemea misaada. Hakuwa na kazi kwa sababu pia alikuwa ni msichana mdogo, ila tu katika foolish age alikosea hatua za kupita kuyaendea maisha. Sasa basi, unapata picha gani endapo ikitokea kwako katika hali kama hii, baada ya kuhukumiwa na watu wasiojua kosa lako ni lipi, na hata kama unakosea, kwa nini unakosea? Unajifunza nini? Binafsi mimi nimejifunza kwamba nisihukumu kabla ya kufuatilia, wala nisiweze kufanya chochote au kusema chochote kabla ya kufanya utafiti. No research, no right to speak. Mimi naitwa Mbwana bin Ali wa GQTV Online. Asante.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.